Amelia huyu William Ruto anasema ati sisi timu yetu na Rigathi Gachagua ati hatuna plan. Sisi tunamwambia plan yetu ni moja tu, na plan ni one term, si ndio hiyo? Wona twamuruta mayao maundu nĩ magathiĩ wega, SHA nĩ ĩkaruta wĩra, gĩthomo nĩ gĩkagĩra, bara nĩ igakwo, Gen Z nĩ magatiga kũragwo. Sana sana hapo kwa maGen Z. Yaani mnaona rais mzima, rais mzima kabisa anasema atipiga vijana risasi ya mguu. Hey, hey. Ate arauga anake aitũ airĩtu aitũ ati mahũrwo rithathi ya kũgũrũ mayao na ndoĩ mũkiha ũrĩa mũnene mũno ũthiĩte ngoro wĩ kũgũrũ. Ndiũĩ kana nĩ athomete biology mayao. Ũguo nĩ kuga warathwo kũgũrũ wewe umeenda. Hiyo ni the same na kusema ati shoot to kill. Kwa Michael nĩ mũgwĩtĩkania na Kasongo? Niĩ no nyende kuona mũndũ ũmwe ũra support Kasongo nyone kana ena Congo City. Eha. Eha. Eku. Gutire, si ndio? Si sote tunasema Kasongo aende nyumbani? Si tunasema akwende nyumbani? Sababu yeye ndiye kizingiti, yeye ndiyo kisiki, yeye ni yule mtu anafanya mambo yetu yaende nyuma. Si ni ukweli? Kwa hivyo mimi nataka kuambia wakati Riggy G atakuja, sababu Riggy G si mnajua ako masteto. Kana tumuhũrĩre thimũ amũgeithie mayao. Ithe mũtiũĩ Riggy G esteto. Rĩrĩa Riggy G egũka no nginya angĩũka gũkũ kwa Michael Mayao, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka kuambia kitu moja, na hii nataka tuelewane, ndio niwaitie hao viongozi wengine ambao tuko nao. Ningetaka kuambia kitu moja, ati sisi watu ambao mlichagua na mkatupatia kura hata bila kutoa kitu chochote, tutaendelea kusimama na nyinyi, si ndio? Na tunataka kuambia William Ruto na huyo waziri wake wa elimu, wa treasury na wa ule mwingine wa elimu, walete pesa mashuleni ndio watoto wasome, wasiseme hakuna pesa. Wewe Ruto unasema hakuna pesa, alafu unajenga kanisa sijui ya 1 billion. Unaomba Mungu gani huyo ambaye hutaki kusaidia watoto yake? Ama unaomba Mungu mwingine? Si Mungu ni moja? Kama yeye anapenda Mungu, arudishe watoto shule. Si mambo ndio hayo? Watoto wasome. Capitation imekuwa 22,000, sasa wanasema ni 16,000. Hiyo ni kumaanisha Januari sio watoto wengi wataweza kwenda shuleni. Si mambo ndio hayo? Si niwaitie viongozi nao muwasalamie? Mutige kuhereria mumone nigetha muone wewe kuraihuka. Kuhereria wahota kugeithio ugeithio na you know? Kuhereria haha we. Ndukurio. Karibia ule ako mbali, karibia hapa. Ndio niwaletee gitungati. Ule hanyoi. Oka wahota kumugeithia kwira hutie nderu maundu maku magire. Wako hapa, nitawaambia wote. Kwa hivyo karibia, wewe uko mbali unafanya nini? Kuja hapa. Kuja hapa, karibia hapa ndio tuonane. Ni onoyo. Ni wewe, wako sawa, ako sawa. Haya, tengenezea ambulance barabara. Songa kidogo. Tutasimamisha kila kitu sababu sisi tunajua ngoja kidogo, we ngoja, ngoja. Itatoshea. Wacha akuje. Ambulance ni muhimu. Pitia, pita hapa, pita hapa, apita huku. Ama pita wapi? Hapa, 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 pita hapa. Songa mbele kidogo.
Yeah. Na tunamwombea apone. Yeah, hapo sawa, hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa. Ah, very well. Sasa karibia. Sasa karibia niwaitie viongozi. Sasa karibia niwaitie viongozi. Kuja hivi. Yeah, hapo hapo. Karibia hapa. Very good. Very good. Kwa Michael hoye. Kwa Michael hoye. Niwaitie viongozi. Ndio tuongee na wao. Hapa niko na deputy party leader wa chama cha DCP ambacho kinaongozwa na Rigathi Gachagua, Cleophas Malala. Ndio huyo.
Watu wangu mko salama? Mimi nilikuwa nimeambiwa nyinyi ni watu wa William Ruto. Niliambiwa ati nyinyi ni watu wa wheelbarrow. Ni ukweli? Nikaambia seneta ni lazima nimlete hapa tuhakikishe kama nyinyi ni watu wa one term. Nyinyi ni watu wa one term. Harambee! Harambee! Bas, sasa mkutano inaweza anza. Mimi ndio naitwa Cleophas Malala. Natoka kule Western Region, kule Ingo. Na mimi ndio naibu wa Rigathi Gachagua katika chama cha DCP. Nyinyi mnajua vizuri sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako kule Amerika. Amenipatia salamu zake niwaletee. Mumepokea? Wangapi wanasalamia Riggy G kule Amerika? Jambo la pili, nyinyi mnajua vizuri sana Rigathi Gachagua alikuwa deputy party leader wa UDA. Mimi nilikuwa secretary general wa UDA. Lakini yule Kasongo alitukoroga, akatudanganya, tukaachana na yeye kwa sababu ya ile finance bill ambaye tulikuwa tumekataa aongeze ushuru. Tukaachana na Kasongo kwa sababu yeye tukikaa kwa mpango, badala tupange kujenga Kenya, yeye anapanga kuua na kuiba mali za watu. Tukasema sisi hatuwezi kaa meza moja na mtu ambaye anatoa damu ya watu wetu. Mumeona juzi wanasema ati wapige watu risasi wakienda maandamano. Huyu jamaa sisi tunamuuliza, kama unasema ati watu wakienda maandamano wapigwe risasi ya miguu, ni sawa rais, lakini tunakuuliza wewe rais, je, mwizi wa mashamba apigwe risasi wapi? Pia yeye atuambie mahali pa kupiga mwizi wa mashamba risasi, sababu huyu jamaa ameiba mashamba yote. Ukienda kule Masai Mara, jana umemuona ati ameenda kulaunch hizi wildebeest. Alienda kulaunch wildebeest, hata hao wanyama wakakataa kuja mkutano yake, hawakukuja. Si unaona huyo mtu ako na nuksi. Ameenda mahali penye wanyama wanapitia, ameiba hiyo shamba, amejenga hoteli, ameinterfere na the migration path. Mr. President, tunataka tukuambie ile migration path ambayo umeinterfere ukajenga hoteli kubwa. Jana ulikuwa unaenda kuzindua hoteli yako. You are not going to launch tourism. Huyu jamaa ni mwizi kabisa. Huyu jamaa ni watobolee niswatobolee? Nitoboe nisitoboe? Huyu jamaa ameenda hapa Bomas of Kenya. Ameuza Bomas of Kenya kwa kampuni ya Mtaki. Ati sasa hivi ile Bomas of Kenya tumepatia Mtaki for 50 years. Ati anajenga hapo conference center. Ati huyo Mtaki yeye ndio atakuwa anapata pesa mpaka 50 years ziishe ndio irudi kwetu. Lakini tungependa kuambia Wakenya kwamba sio Mtaki ambaye amenunua hiyo Bomas. Ni yeye ameenda kule Turkey, Akatafuta mtu wa rangi kama Mtaki, wakarejesta kampuni kule Turkey, amekuja kununua viwanda zetu hapa. Bomas of Kenya imenunuliwa na William Ruto. Ameenda kule Western Region, kule kwetu, ameuza viwanda zote za sukari. Mnajua amefungua kiwanda cha sukari kule Transmara. Ameenda ameuza Nzoia Sugar. Ameenda ameuza Mumias Sugar. Ameenda ameuza Chemelil Sugar. Ameenda ameuza Muhoroni Sugar. Ameenda ameuza Miwani Sugar. Hiyo yote amechukua yeye, ndio ana control bei ya sukari. Mmeona bei ya kilo imeanza kupanda juu. Jamaa ameongeza ushuru kwa mafuta shilingi 10 kwa lita. Jameni, hii yote ni utapeli na hii yote ni wizi. Tukitaka hii maneno yote iishe, Ruto must. Na wacha niwaambie jameni, jana mumeona serikali ya Kenya, ile masomo Kibaki alianzisha, masomo ya bure, ati William Ruto anasema sasa anapunguza ile pesa ya kupeleka shuleni from 22,000 aregeshe to 15,000. Mimi nataka kuambia, akipunguza hiyo pesa inamaanisha ni mzazi ndio anaenda kulipa hiyo pesa. Sisi kama vijana na kama viongozi wa opposition tumesema tunapinga maneno ya kupunguza the capitation fee. Hakuna haja uregeshe mzazi tena mzigo alipe pesa kwa shule. Sisi tumejitolea, tumesema William Ruto, kama wewe ni mwanaume, jaribu uguse hiyo pesa ya masomo, tutafanya maandamano mpaka pale State House, hautapata amani wewe William Ruto. Sababu ulianza na kuiba pesa, ukaenda kuiba mashamba, sasa umefika kwa watoto wetu wa shule. Ati saa hii kwa shule watoto wananyimwa chakula, ati hakuna, ati utakula breakfast lakini lunch hautakula jioni. William Ruto, Mzee Moi alikuwa anapatia watoto chakula ya bure, maziwa ya bure, si ndio? Mzee Kibaki akakuja akasema analipia hao school fees. Uhuru Kenyatta akawajengea madarasa. Wewe sasa unataka kubomoa hiyo legacy yote, ukuje paka ukule chakula ya watoto wetu. Sisi tunakuambia tutafanya maandamano, na ukitaka kutupiga risasi tutaweka watoto wa shule mbele. Hao ndio wataongoza maandamano yetu this time round. Tutatafuta watoto wa pre-primary, tutafute watoto wa primary, secondary na university wakuwe mbele. Alafu sisi tuwachunge nyuma, tukuje pale State House utuambie pesa ya watoto ya shule umepeleka wapi. Na unajua sisi tumempanga, sisi tunajua William Ruto. Sisi kama vijana, huyu seneta wenyu msimuone ni mtu wa kawaida huyu. Huyu jamaa ameshika William Ruto makende bwana. Afinye asifinye? Afinye asifinye? Hatutaruhusu. William Ruto alikuwa amezoea ile opposition ya kina Raila. Wanaongea alafu wanaenda wanalala, wanasahau. Hii ni ya vijana. Tunatembea kila mlango. Tutampinga mpaka tumpeleke nyumbani. So jameni, mimi nawaomba msimame na chama cha DCP. Sababu nyinyi jamii ya Wakikuyu, mimi ni Mluhya. Nyinyi jamii ya Wakikuyu, nataka kuwatobolea siri. Nitoboe? Niwaambie, huyu jamaa amewapangia. Amesema kwanza kumaliza jamii ya Wakikuyu, anataka kuwatoa kwa utawala. Ndio uliona alianza kutoa Uhuru Kenyatta na saa hii anatoa nani? Rigathi Gachagua. Akimaliza hao utawala, anawapangia uchumi wenyu, akuje amalize uchumi ya jamii ya Mkikuyu. That is why unaona maneno ya minimum return, ya mambo ya maziwa. Maziwa alisema ni 50 shillings, lakini saa hii ni 39.4 shillings. Ameweka pesa yote ya maziwa katika KCC ambayo iko kule kwao. Kule kwao KCC, bodi nzima ni ya kabila yake.
Imepangwa nyinyi mambo ya uchumi ya mtu wa Mkikuyu amalize. Akimaliza maneno ya maziwa, kahawa, majani chai, anarudi kwa biashara zenyu ndogo ndogo. Ndio mnaona wakati ya maandamano anatuma watu wabomoe maduka za watu wa Mlima Kenya peke yake. Akimaliza hiyo, anachukua vijana wenyu, anawaambia nyinyi vijana, mnakumbuka wakati Rigathi alikuwa deputy president, alikuwa anapigana vita dhidi ya pombe haramu, lakini saa hii ameregesha hiyo pombe haramu. Ndio imalize vijana yenyu inji na hapa chini, hata msizaane. Akimaliza hiyo, anawatuma kwa maandamano ati muende mubomoe vitu, alafu anawashika. Sasa hivi anawafunga kama materrorist. That is the strategy ambayo William Ruto anataka kuwamaliza. Na kabla awamalize, mpaka mumpeleke nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Niko na swali ya mwisho. Leo hii mkisimamisha hapa William Ruto na Rigathi Gachagua, mtapigia nani kura? Mtapigia nani? Leo hii mkisimamisha hapa William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtapigia nani? Leo hii mkisimamisha William Ruto na Matiang'i, mtapigia nani kura? Na mwisho, ukienda kwa polling station upate wamesimamisha William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani? Hebu nione watu wa kondoo, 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 kondoo. Harambee!
Hey, hey. Huyo ndio deputy party leader wa DCP. Na si mnakubaliana na yeye? Wote tunasema one term. Na wote tunasema one term. Na lazima sisi wote ile yote amesema tutafuata. Si mambo ndio hayo? Sababu huyu mtu anaitwa Kasongo anatushika Friday, anatushika Wednesday, na sisi tulisema hatumuogopi. Tonyite njera yake irwarume, no tugacoka guku tuguikie nja. Arĩtũnyitaga Friday twaima Monday tukaiga one term. Agatucokia Friday ĩno ĩngĩ twaima Monday, agatucokia ĩno ĩngĩ twaima tukauga. Sasa hapa niko na kiongozi mwingine, mama ambaye tunaheshimu, ambaye walishika yeye, walishika mama kule Naivasha, na vile wali, can you imagine, maratunyitira nginya tata witũ, anti wetu, wanakamata mpaka anti. Kwa watu wengine hapa ni shosh. Hey, hey. Kwa watu wengine hapa ni shosh. Fungua. Kwa watu wengine ni shosh, si ndio? Can you imagine William Ruto anashika kila mtu. Mimi nataka kumkaribisha mbunge wa Naivasha, Jane Kihara.
Kwa maiko harambee! Harambee! Nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo? Gwitũ nĩ Naivasha kũrĩa Rift Valley, na ithuĩ tũrauga no one term, ona ndwara njera, ona anjĩka atĩa, niĩ ndĩramwĩrire ciana ciakwa nĩ ng'ima, na ndirĩ mũthuri atĩ nĩ akũigua heho, auga ndũre njera ngũtũra kuo, tondũ Kasongo nĩ gũtũcorera atũcoreire andũ a kĩrĩma, agĩtũhũthĩra nĩgetha tũmũhĩtũkie acoke atũthĩe ũrĩa aratũthĩa ta mũtu. Mumeambiwa na our deputy party leader, huyu mtu alikuwa na njama ya kumaliza sisi, lakini alijua asipotumia sisi hawezi fika presidency. Na siasa yake ni ile ya zamani ya Mkikuyu alale chini kama bahasha. Kwa hivyo tunasema yake ni one term, si ndio? William Ruto alituletea watu wa ODM ati ni experts.
Experts wa kurun serikali. Huyo CS ambaye jana alituambia serikali haiwezi lipia watoto karo, huyo huyo ndiye alisema wakati alikuwa pande ile ingine ati this is a mismanaged government, ndia Kenya Kwanza ndio ina mismanage pesa. Kwa hivyo akiwa pande ile alisema lazima karo ilipwe na serikali. Sasa ako pande hii, the expert anasema sasa karo serikali haiwezi lipa. When you finish the education of our children, you are finishing our future. The country has no future. Itakuwaje? Kibaki alileta masomo ya bure, tukasoma, watoto hao hao wako kwa barabara 2003. Hao ndio walisoma na masomo hiyo ambayo haikuwa inalipwa. Na sasa wanakuuliza kazi, unaanza kuwapiga, unaanza kuwaua. How on earth can a sitting president aseme watoto wapigwe risasi mguu? Hii serikali inaogopa watoto jameni. Ni serikali ya aina gani? Alituuliza mnataka atoke namna gani? Mimi namuuliza Ruto, uliingia aje? Si ni sisi tulikuweka pale? Si ni sisi tutakutoa? Kuna namna ingine? Utufunge, utufungue, kesho wimbo ni hiyo ya kwamba ni one. Mimi nilimwambia sijaingia cell miaka yangu yote ya siasa. Na mimi nilikuwa bunge na mheshimiwa marehemu Arthur Magogo. Ninth Parliament. I was with Arthur Magogo in the ninth Parliament. Sasa niko hapa 13th Parliament. Hakuna mahali atanipeleka. Mimi mizizi yangu ni nzito kidogo. Niĩ ndiagwo na njeki ĩmwe. Na ndirĩ ũndũ itarĩmwĩraga. Na senator mũmũnyitĩrĩre. Andũ acio marĩhirwo mbeca. Nĩ mũrona ta senator angĩaga wĩra wa kũruta na mirioni 10. No githĩ ndaugire ndagũcioya? Githĩ ndaugire ndagũcioya? Rĩu ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩrũĩrĩra rũrĩrĩ. Anake aya marĩ na Rigathĩ wa Gachagua mũmanyitĩrĩre tondũ nĩo rũciũ rwitũ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Kasongo augĩte nĩ agũtũnina. Githĩ tiguo? Githĩ tiguo? Harambee! Harambee! Ngagaithanie gwitũ Naivasha. Harambee! God bless you.
Harambee! Niko hapa na kiongozi mwingine kutoka kule Kajiado North, mbunge anaitwa Onesmus Ngogoyo. Mbunge wa kuchaguliwa kule Kajiado.
Watu ya Kiamaiko oye! Oye! Situsalimiane, mko sawa? Kiamaiko mnasemaje? Ati mnasemaje? Kwa Michael mnasemaje? Ni one term. William Ruto aende home. Aende kabisa. Mimi niko na maswali. Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani ameharibu masomo ya Kenya? Nani anaua watoto? Ati anaitwa nani? Ataenda ama haendi? Wangapi wanasema William Ruto ataenda nyumbani? Mnasema ataenda home? Ataenda home? Ati juzi alikuwa anauliza ataenda nyumbani aje? Mlimsikia? Niwaambie vile ataenda nyumbani. Si ako State House saa hii? Atatoka apitie Kangemi, aende Limuru, apitie Kimende, aingie Naivasha, aingie Nakuru, aende Burnt Forest. Mwishowe safari yake ataenda Sugoi, na yeye ni one, one.
Ati anasema tunamwambia tu Ruto must go, Ruto must go. Hatusemi bure. Tunasema ameua watoto wa Kenya. Kwa hivyo he must. Tunasema ameharibu uchumi. So he must. Na William Ruto, wacha kusema ati hatuna ajenda ingine. Ndio kujengwe mabarabara, ndio afya na matibabu ikue sawa, ndio masomo ikue nzuri. William Ruto must go home. Ati anasema hatujui kizungu. Si tumwambie he must go. William Ruto, William Ruto, William Ruto. Yeye ni one, one. Nikienda kumalizia, President Uhuru Muigai Kenyatta aliacha pesa ya capitation ikiwa shilingi 22,000 ili kila mtoto kwa primary school, secondary school, hakuna mtoto ataitishwa pesa kwa sababu serikali yake imemlipia kiasi fulani. Ati tangu jana mumesikia Waziri Mbadi anasema hiyo pesa serikali ya Kenya haiwezi kulipa tena. Sasa sisi swali tunauliza, William Ruto amepeleka wapi pesa ya masomo ya Kenya? Ya pili, wacha kusema ati lazima ukuje bunge kuomba pesa. Uhuru Kenyatta aliweza kulipa. Kwa nini William Ruto halipi pesa kwa watoto wa Kenya? Hiyo ni kumaanisha William Ruto amefanya nini? Amefanya nini? Ameiba hajaiba? Ameiba hajaiba? Ni Kasongo si Kasongo? Ni Kaongo ama si Kaongo? Si aende nyumbani? Si ni one term? Ni one term. Weka kidole juu, ni one term. Tuangalie kamera, ni one term. One term. William Ruto one term. Asanteni sana.
Hey, hey. Ithe mũtirona ithuĩ tũtiragũagũa timu ĩrĩa twĩ nayo tũgũthiĩ bũrũri mũgima, si ndio? Na we DJ ukuwe tayari na ile ngoma Kasongo ni one term. No nginya gũkũ kwa Maiko tũngĩrũina tũtanathiĩ itaneta gĩtungati. Nĩ njũĩ inyuĩ nĩ mwanathura gũkũ ndĩ MCA wanyu, githĩ tiguo? Mũgĩcoka mayao mũkĩndua senator, na no tũthiĩte ũguo mayao, na no ndĩrĩũka na niĩ ndikamũrekia, no ngamũtetagĩra na ndĩthiaga na mbere na kũmũtetera, na nĩkĩo ndĩrera Ruto, Ruto must, nĩgetha gĩthomo gitũ kĩagĩre, Ruto must, nĩgetha SHA yambie kũrĩha, Ruto must, nĩgetha atige kana ũici ũthire, Ruto must. Ũguo nĩguo tũraiga. Ĩni haya basi, ndũkĩreke tũgeithio nĩ MCA witũ Bwana Kang'ethe. Wacha tusalamie.
Harambee! Harambee! Atĩ mũraiga atĩa? Atĩ kĩ? Mũndũ ena matũ maigana? Ta hutiai, hutiai matũ. Ũguo nĩguo mũreka? Gũthikĩrĩria ngiraũndi. Ngai atũheire matũ maigana? Twĩkage atĩa? Tũiguage makĩria, githĩ tiguo? Agĩcoka agĩtũhe tũnua tũigana? Twaragie handũ maita manini, githĩ tiguo? Rĩu kũrĩ andũ mararia mũno handũ ha gũthikĩrĩria mũno. Tũmere atĩa? Tũmere atĩa? Nĩgetha matũthikĩrĩrie. Nyinyi ni watu wasikiza ground. Mũrenda ndũgame na kĩ? DCP. DCP. Sikiza ground. DCP. Ndĩraiguire makiuga atĩrĩrĩ, atĩ Karũngo ũyũ witũ ũmũthĩ ngwĩroragĩra Senate, makiuga atĩ ũyũ e out of order nĩ tondũ wa kuga ciana citũ citikoragwo. Karũngo arie kana ndakarie? Nĩ mũgwĩtĩkĩra Karũngo witũ ahutio? Mahutio ũyũ maya Ngai, ĩno taũni nĩ kũhinga tũkũhinga, githĩ tiguo? Mamo mageria kũmũhutia nĩ mekũmenya ithuĩ tũtihakagwo macũrũ, githĩ tiguo? Twamũthurire MCA mĩaka 5, tũramũthura seneta mĩaka ĩngĩ 10, githĩ tiguo? Na mũgĩthura seneta mĩaka 10 nake MCA mũkaiga nĩ 10, githĩ tiguo? Harambee! Harambee! Matũ nĩ maigana? Matũthikĩrĩrie, githĩ tiguo? Wasiongee sana, wanyamaze, waache udaku. Asante sana.
Hey, asante sana MCA. Niĩ nĩngenaga ngĩona andũ magĩkũria, githĩ tiguo? To twarĩ ona inyuĩ gũkũ. DJ uko tayari? Nĩgetha twĩke ũguo, nĩgetha andũ mone ũguo one one. Wewe unachukua kidole juu, alafu unaweka reggae, si ndio? Kasongo you one term.
One term.
Every leader must know. One term. Power comes and goes. One term. Adui wa Gen Z. One term. Wewe Kasongo. One term. Sema ukweli. One term. Wewe muuaji. One term. Wewe mwizi. One term. One term. People rising up now. One term. Can't ignore our voices.
Wazi DJ.
One term. Justice must prevail now.
Ndio tumalizie sasa.
One term.
Na mimi nafurahia sana.
One term.
Tuko na kiongozi ambaye anasimama kule Kasarani, anaitwa Pemwa. Yeah. Ndiye awasalimie dakika moja, si ndio hiyo? Tusalimie.
Mũrĩega andũ a Kĩamaiko, mũrĩega andũ a Kĩamaiko, gũkũ kwanyu mũrauga atĩa? Atĩ mũrauga atĩa? Atĩ mũrauga wainũke? Atĩ Gacũngũ athiĩ kũ? Tarekei ndĩmwĩre kaũndũ kamwe. Gacũngũ arathukirie arũme maramũrema, na nĩmenye mũramũremire rĩ, githĩ mũtionire akĩnyita Jane Kĩhara? Nĩ mũndũrũme kana ti mũndũrũme? Nĩ mũndũrũme ũcio aranyita atumia, githĩ ndaremetwo nĩ wĩra? Tarekei ndĩmwĩre, aracoka aratũmĩra kamũndũ kangĩ ka moko na haha, karambia kũruma atumia. Gĩkũyũ-inĩ tugaga atĩa? Mwaugĩrwo mbu nĩ aka, gatiĩkaga atĩa? Tũmugĩrei mbu, tugĩrei Gacũngũ mbu, tugĩre Kĩmani Ichung'wa mbu. Ndamwĩre ũndũ ũmwe, ndamwĩre ũndũ ũmwe, kaũndũ kega mũno. Kĩmani Ichung'wa tũmwĩre ekĩre thikati nĩgetha arũe na atumia, tondũ nĩaremetwo nĩ kũrũa na arũme. We Kĩmani Ichung'wa, we ĩkĩra thikati ũthiĩ thoko mũkarũe na atumia, tondũ nĩaremetwo nĩ arũme. Githĩ tiguo? Na ndagatũhutie rĩngĩ, matũhutia nĩ makũmenya. Githĩ tiguo? Asanteni sana, Bwana awabariki sana.
Reke ngwĩre angĩũka kũgeria atumia gũkũ kwa Maiko mayao. Da, we mheshimiwa, atumia gũkũ gwitũ nĩ top. Si ndio? Icio mwangĩũka haha mũngĩona angĩrĩ harĩa gacũmbĩrĩ. Tondũ ithuĩ tũtihakagwo macũrũ. Na atumia kwa Maiko na Ngewa matihakagwo kĩ? Sasa nataka kuwaitia kiongozi tukimalizia. Senator kutoka Nyandarua, Gitungati, John Methu.
Hey, hey. Kwa Michael oye! Kwa Michael oye! Githunguri oye! Kiambu oye! Hey, tageithia ũguo andũ a kwa Michael. Hey, na nĩ muoka andũ aingĩ mũno. Unajua sisi ni watu wa kusikiza ground. Na tumekuja hapa kwa Michael kusikiza ground. Kwa Michael mnasemaje? Hapana. Kwa Michael mnasemaje? Kwa Michael mnasemaje? Aende asiende? Aende asiende? Wacha nione watu wanasema aende, aende, aende. Mimi nimeshukuru sana. Nginya ngime kuria thoko thiini. Mimi ndio ninaitwa Senator John Methu. Mtu ya kutoka Nyandarua. Gitungati Kaba Methu. Mtu ya kuchanua nywele, nywele iko sawa sawa. Enjwo kana ndakenjwo? Enjwo kana ndakenjwo? Enjwo kana ndakenjwo? Enjwo. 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 Enjwo kana ndakenjwo? Ndekwenjwo tondu Kasongo onaga njuĩrĩ ĩno yakwa akainaina ũguo ta thara. Na kwa sababu mmekuja hapa watu wa Kiamaiko, kwa Michael, mimi nataka niseme maneno kidogo sana. Kwanza kabisa, kabla niseme maneno mingi, nataka niwashukuru sana watu wa kwa Michael, watu ya Githunguri, kwa kutupatia kiongozi, kiongozi shupavu, kiongozi shujaa. Kande no ĩtagwo Karũngũ wa Thang'wa, haha nĩ mwathurire kanda njega. Ĩĩ nĩ mwathurire seneta mwega. Haha mwathurire kanda ĩtarengarengaga mwaki. Haha mwathurire njamba. Ĩno yaragia Kasongo. Ĩno kanda mũrona haha. Ĩno mwamĩona haha. Ĩno tũhanaine kwerũha. Ĩno tũhanaine kwerũha. Ĩno yaragia Kasongo akĩnyua cai akaigua tarĩ chang'aa aranyua. Nĩ mwathurire njamba. Na mũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mũtongoria ũyũ. Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra?
Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Reke nyone andũ arĩa mekũnyitĩrĩra Karũngũ wa Thang'wa, Karũngũ wa Thang'wa. Ũndũ wa kerĩ, nĩ mũrona ũrĩa tũtindĩkĩtwo na mũtongoria witũ mũthamaki witũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ athiĩte rũraya. Ithuĩ mũtiũĩ nĩ athiĩte rũraya. Rĩu ithuĩ na Karũngũ wa Thang'wa na atongoria arĩa muona haha nĩ ithuĩ tũtigĩirwo wĩra wa kũhũrana na Kasongo. Tũhũrane nake, tũhũrane nake, tũtindĩke wĩra ũcio. Rĩu andũ akwa Michael na inyuĩ no nginya mũhe mwanake ũyũ rũtha nĩgetha athiĩ Bungoma, nĩgetha athiĩ kũndũ guothe, athiĩ bũrũri wothe. Nĩ mũkũmũhe rũtha? Nĩ mũkũmũhe rũtha? Reke nyone arĩa mauga nĩ mahe Karũngũ wa Thang'wa rũtha, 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 nĩgetha tũtindĩke kamũndũ kau maya Ngai ũrĩa tũramuoya kamũndũ kau tũgatindĩke, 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 tũgatindĩka kana tũtigatindĩke. Mimi nataka niseme hivi, wewe William Ruto, wewe, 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 wewe William Ruto, wewe, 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 wewe William Ruto, wewe, nataka nikuambie wewe William Ruto, unajua sisi tukienda mikutano yeye anaenda kujiangalilia. Kitu ya kwanza, ujue sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Wewe William Ruto, wewe, wewe, sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Na usituone ati sisi ni vijana, unasema sisi ni vijana. Mundu toi uri ongi tokoina nyinaga nyihanyihia kanua, aende asiende, aende asiende. Jambo la pili, wewe William Ruto, wewe, wewe William Ruto, wewe, wewe William Ruto, wewe, Mwai Kibaki alituachia masomo ya bure. Uhuru Kenyatta akakuja akatusaidia masomo ya secondary school. Wewe unataka kusema unataka kutuondolea masomo. Tunajua shida yako ni gani. Shida yako ni kwa sababu watu umeweka wakue watu ya kukuadvise. Namba 1, Oscar Sudi alifika class 3. Namba 2, Farouk Kibet alifika nursery school. Hata kama unaongozwa na watu ambao hawajaenda shule, lazima watoto wetu uwapatie masomo, upende usipende. Na ukichoka kama hiyo kazi inakushinda, wewe andika resignation, enda nyumbani. Aende asiende. Jambo la pili, wewe wacha kushinda ukituuliza ati utaenda nyumbani na njia gani. Mambo ni tatu. Either ugoje 2027 tukutoe, ama leo uresign uende nyumbani. Ikishindikana, katiba inasema mtu akikufa anaweza kuondoka kwa kiti. Unaweza jinyonga nyumbani na uende nyumbani, hakuna shida. Aende asiende? Aende asiende? Jambo la mwisho, wewe William Ruto, wewe, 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 wewe. Unajua hii mtu anafikiria sisi tunaogopa yeye. Sisi hapana ogopa wewe. Hii watu ambao unanyanyasa hawa, hii watu ambao unapiga vita sana hawa, watu ya Githunguri, watu ya Kiambu, watu ya Mount Kenya, unawaita wakabila. Siku ile ulikuwa unalia ukikimbizwa na Uhuru Kenyatta, ukitafuta watu wa kusimama na wewe, watu walisimama na wewe ni watu wa Mount Kenya. Na hivyo kana TV watu walichagua wewe ni watu wa Mount Kenya. Na hivyo kana TV watu walikufanya rais ni watu wa Mount Kenya. Na hivyo kana tiguo. Kama tulikufanya rais, tunaweza kufanya raia. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Hii serikali yako sisi ndio tulijenga. Ni sisi ama sio sisi? Kama tulijua kujenga, tunajua kubomoa. Kama tunajua kujenga, tunajua kubomoa. Na kazi ya kujenga ni mingi. Unaweza kujenga na mwaka mzima. Kubomoa ni siku ngapi? Kubomoa ni siku ngapi? Tubomoe tusibomoe? Aende asiende? Negathie na kũu kamũici kau. Gathiĩ kana gatigathiĩ? Mwisho. Mwisho. Mwisho, wewe William Ruto. Tunataka tukwambie ati ulikuwa unasema ati tukuvumilie, tukupatie muda, tukuvumilie. Tungependa sana kukuvumilia, lakini ile mambo unafanya hatuwezi. Hatuwezi kuvumilia ukiua watoto. Kama unataka tukuvumilie, wacha kuua watoto wetu. Hatuwezi kuvumilia ukiongeza mafuta bei. Kama ungetaka tukuvumilie, punguza mafuta bei. Na hata kama tutajaribu sana tukikuvumilia, ni 2027 mwezi wa 8 mweri 9 nĩ mũkaingata kamũndũ kau. Thaa cigana? Thaa cigana? Thaa cigana? Thaa cigana? Thaa 10. Aca, thaa 10 nĩ mũcereirwo. Masaa ya kufukuza William Ruto ni saa 9. Aende asiende? Harambee! Na mimi nataka mseme one time na muweke kidole juu, ndio hiyo kamutu, kwa sababu kanaangalia hii TV, kajue kanaenda nyumbani.
Harambee! Harambee! Aende asiende? Asanteni sana.
Hey, hey. Kwa Michael hoye! Mimi nimefurahi sana. Na sasa ile imebaki ni Riggy G akitoka State tunamleta mpaka hapa kwa Michael. Ndio athiĩ na mbere na gũkindĩra, githĩ tiguo? Na tumesikia hata Auntie Jane amesema, mheshimiwa wa Naivasha leo alikuwa na interview na mbunge mwingine mama fulani, akasema ati lazima elimu ilipwe sababu yeye anaunga mkono Kasongo. Akasema ati kitu ya bure sio tamu. Mimi nataka kumwambia kama amezoea kuuza, sisi tunajua elimu ya bure, tutaendelea kusoma sababu watoto wetu wanasoma na hiyo elimu ya bure. Si mambo ndio hayo? Kwa hivyo sisi tutaendelea kuwapigania mpaka twambie gũthoma gĩthomo kĩa bure gĩa secondary. Angĩkorwo gĩa primary nĩ kĩa bure rĩ, gĩa secondary kĩagĩte gũkorwo kĩa bure nĩkĩ? Mwarimũ arĩhagwo nĩ thirikari, kĩrathi nĩ gĩake, nĩkĩ kĩu ũrandĩhia? Si mambo ndio hayo? Mimi nashukuru sana. Mnikubalie nipeleke hao viongozi nyumbani, lakini bado, bado mimi niko na tunasema one term. Tuseme ya mwisho.